بسم الله الرحمن الرحيم.
Kuuawa babake Ali ibn Abi Talib alayhi salam, na akaendeleza uongozi ule na mengi yaliyotokea katika zama zake, na mpaka mwisho wakafika kwenye sulhu, kufanya sulhu na Muawiya na kumwekea mikataba kadha wa kadha, na finatija sulhu ile Muawiya akairuka na akavunda kifungu baada ya kifungu, na baada ya mwisho pia yeye wasimuwate wakamtilia sumu na wakammaliza katika siku hii ya leo. Ndugu zangu wapendwa, mazungumzo ambayo tunataka kuyazungumza katika munasaba huu na katika siku kama hizi ni aya nilizozisoma ambazo nusu ziko katika Suratu Naziat aya ya 37 mpaka aya ya 41, na nyingine ziko katika Suratu Shams, washamsi wa duhaha walqamari idha talaha, mpaka Mwenyezi Mungu alipofika wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ukizitamali aya hizi na pia zile zilizoko katika Suratu Naziat, tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kitu muhimu katika maisha yetu ya dunia, kufaulu kwetu na kufeli kwetu kwa zipimo za kidini na katika safari yetu ya kuwekelea akhira, ipo katika msingi hunu muhimu, nao ni ule msingi unaotuambia vipi mtu ataweza kuidhibiti hawa yake, vipi mtu ataweza kudhibiti shahawati zake. Na Mwenyezi Mungu atuambia hapa ndipo penye mapambano. Atakaye kuweza, kama anavyotuambia, wa amma man khafa maqama rabbihi, ule atakaye kuwa na hofu siku ya kwenda kusimama mbele ya Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, akaweza kuikataza nafsi yake na hawa yake, yani akaidhibiti. Atuambia fa innal jannata hiya almawa, basi mafanikio ni yake yeye, kwa sababu pepo ndiyo mafanikio. Na kinyume chake, wa amma man tagha au fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya, ama yule ambaye ataiwata nafsi yake na hawa yake iingie katika tughyan. Tughyan yani ituse mipaka na imkolee na imtawali, fa innal jahima hiya almawa. Sasa mambo ambayo nataka kuyazungumza leo kwa haraka, ndio unwani ya khutba yangu, yatuambia ma hiya alawamil, ni mambo gani, ni zitu gani ambazo twaweza kujisaidia nazo kwa katika safari hii, likay nusaitira ala gharaizina, likay nusaitira ala shahawatina, ili tuweze kuzidhibiti shahawa zetu na hawa yetu. Kabla ya kuyaeleza mambo haya ambayo takriban manane kulingana na wakati utakapokunikundukia leo, lakini kuna mambo mawili ya kimsingi ni muhimu tuyaelewe. Wanazuoni watuambia kitu muhimu sana katika dunia kwa mwanadamu na katika mapambano yake, kitu cha kwanza, i'rif nafsak, jielewe wewe ni nani. Na hili waweza kuliona ni suala rahisi sana. Mimi nani? Tunaweza kuambia mimi ni fulani bin fulani, mimi ni mwanadamu, mimi ni mwanamume, mimi ni mwanamke, mathalan kama ni mwanamke mimi. Lakini ndugu zangu, ni wachache kusema ule ukweli wayuwao wao ni nani, au wakumbukao wao ni nani.
Katika mambo mingi tunayofeli katika dunia yetu, hatufeli isipokuwa hatua ya kwanza ni pale tunapojisahau. Na ndio Mwenyezi Mungu akatukanya sana tusiingie katika safu ya wenye kusahau na tusiingie katika safu ya wenye kughafilika. Akatwambia wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, musiwe ni katika wale watu waliomsahau Mungu wakajisahau wao. Aya nyingi imetuambia musiwe ni katika alghafilin, katika wenye kughafilika. Kusahau na kughafilika ni pale mwanadamu anapokosa kujielewa yeye ni nani. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Siko kwenye identity yako, siko kwenye wewe ni nani ina lako, siko kwenye wewe ni nani kabila yako, taifa lako, wewe ni mwanamume ama ni mwanamke. Wewe ni nani katika haya maumbile aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe ni nani? Niwape mfano, tunapoteza bao la keram, kuna hajari nyingi ndani ya lile bao. Kawaida kuna nyeupe, kuna na nini na nyeusi, kisha kuna na moya peke yake rangi gani? Nyekundu. Ile hajari ambayo sisi huyamkuwa kingi, sio ndio mfalme ule. Kuelewa kuliteza bao la keram kwa nidhamu zake na kanuni zake na mipaka yake ni kuielewa kila hajari pale nafasi yake ni ipi. Wa ila kama huielewi, ukianda bao ukaitia kingi, itafanywa nini? Itatolewa, irudishwe, na itakuwa bao lako ulolifunga au ule hajari ulioitia ni abath, ni kitu cha bure. Kwa nini? Kwa sababu umekosa kuielewa nafasi yake ile ni nini katika lile bao na lini huhitajika itumiwe nafasi ile. Sasa wanazuoni watuambia katika kupambana na shahawati, utangulizi wa kwanza, arif nafsaka, jikumbushe saa zote wewe ni nani. Na nitakupa majibu mafupi katika Qur'an. Kwanza, wewe ni nani? Wewe ni khalifatullah, wewe ni khalifa wa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Mwenyezi Mungu anatuambia inni ja'ilun fil ardi khalifa. Nini maana ya khalifa? Al-Allamatu Tabatabai rahmatullahi ta'ala alayhi katika Tafsirul Mizan, moja katika tafsiri ya khalifa ameifasiri yeye asema, au katika wadhifa wa khalifa, an yakuna madhharan li sifati llahi azza wa jalla. Wewe umeitwa hapa duniani ni khalifa wa Mwenyezi Mungu. Nini maana uwe khalifa? Wadhifa wako udhihirishe sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi udhihirishe? Yani wewe umeitwa hapa na Mwenyezi Mungu, katika sifa za Mwenyezi Mungu ni Rahmani Rahim. Kwa hivyo wadhifa wa mwanadamu ni kusambaza rahma katika dunia. Wadhifa wa mwanadamu ni kusambaza nini? Rahma katika dunia. Na anaposambaza sifa ya rahma huwa adhihirisha moya katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amekutagua wewe katika viumbe wote. Hakuona malaika kwa utukufu wao na watukufu walioko ndani, kuna Jibril, kuna Mikail, kuna Israfil, kuna Israil, endelea. Wote Mwenyezi Mungu aliona hawawezi kutekeleza wadhifa anaotaka yeye, akamtagua nani? Mwanadamu. Leo wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Na waqi'an katika hadithul qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anukuliwa akinena abdi, kituita sisi sote, abdi, e mja wangu, ati'ni, nitii mimi, takun mithli, utakuwa mfano wangu, Taban laisa kamithlihi shay. Napenda tutulia hapa tu, hizi hadithi zisitugonganishe katika kuzifasiri. Ukaja haraka kana hii hadithi dhaifu bwana, Mwenyezi Mungu amenena laisa kamithlihi shay, mbona hii hadithi unena takun mithli? Abdi, e mja wangu, ati'ni, nitii mimi, takun mithli, yani utakuwa ni mfano wa madhihirisho ya sifa zangu, sio utakuwa kama Mungu. Mwenyezi Mungu hana mfano. Na ndio ile hadithi al-Qudsi nyingine maarufu inaosoma, asema la yazalu al-abdu, hawati mja, yataqarrabu ila Allah, ajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya wajibati, swala ya wajibu nini, kisha aengeze na mustahabat na za sunna, ajikurubishe ajikurubishe mpaka awe Mungu ndiyo ito lake analolionea, awe Mungu ndiyo sikio lake analosikia, awe Mungu ndiyo mkono wake anaoshikia, awe Mungu ndiyo guu lake anaotembelea. Si maana Mungu atabadilika awe ito aingie kwako kwenye mwili, yani itakuwa huoni isipokuwa anachotaka Mwenyezi Mungu ukione, huangalii isipokuwa anachotaka Mwenyezi Mungu ukiangalie, hunyoshi mkono kufanya yambo kwa mkono wako isipokuwa analotaka Mwenyezi Mungu, huinui guu kutembea kwenda mahali isipokuwa anapopataka Mwenyezi Mungu. Yani utabadilika wewe, utakuwa ni madhihirisho ya matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ajabu zaidi ya hapo, ajabu ya hadithul Qudsi inavyomaliza baada ya kumwambia abdi, e mja wangu, ati'ni, yani nitii, jikurubishe kwangu, na kila ukijikurubisha kwangu wapata sifa zangu, mpaka itafika wakati akamwambia taqulu lishay'i kun fayakun. Itafika wakati utafika daraja ya kuwa ni wali min awliya illah, katika kiwango ambacho utakuwa ukimwambia Mwenyezi Mungu, ukimuomba akufanyie jambo alilifanya hapo hapo. Ndio maana taqulu lishay'i kun fayakun. Ndipo pale wanapofika wakati wale auliyaullah wakawa katika hali ya kwamba chochote wanachomuomba Mwenyezi Mungu hutakabaliwa, chochote wanachokitaka. Inna lillahi, ule mmoja asema inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mwenyezi Mungu anawaja wafika kiwango huwa matakwa yao. Taban wewe utafikiria basi ikiwa nitakuwa namna hiyo, nitakuwa mimi nimeinuka asubuhi nitamwambia Mwenyezi Mungu leo nataka kuku 10. Huja hayo mawazo. La, utakapokufika kwenye makamu ya kwamba wewe wastahiki kuwa mkuli wa Abdullah, hutakuwa tena fikra zako ziko kwenye kuku, hutakuwa tena fikra zako ziko kwenye majumba, hutakuwa tena fikra zako ziko kwenye mali, ziko kwenye hutamu adunia, taka za ulimwengu. Bila shaka unapokuwa karibu na makamu kama haya, ndipo pale Bwana Mtume alipokuwa akiketi na ndaa siku tatu hana chakula, mwenye burda asema yeye, majabali yakamkhutubu, ya Rasulullah, tuamrishe tubadilike tuwe dhahabu katika utumishi wako. Kwani Mtume alikuwa hawezi kuamka alfajiri akaomba dua akaitiwa senti? Kwani alikuwa hawezi kuamka alfajiri akaomba dua akawa na nyumba 10? Na waqia nitatakabaliwa dua ile, lakini aina rasulu wa aina hutamu dunia? Iko wapi mtumi na taka zizi za ulimwengu? Na ndio hawa wanaofikia kiwango kama hiki. Pili, wewe ni nani? Nimekwambia wewe ni khalifatullah, na moja katika maana ya khalifatullah, wewe uwe ni dhihirisho la sifa za Mwenyezi Mungu hapa duniani. Pili, Mwenyezi Mungu amekutagua wewe, amekuwa mkuwa ni aminullah. Wewe ndio katika watu uloaminiwa na Mwenyezi Mungu akakupa amana yake. Majabali, ardhi, mbingu, wote malaika, majini hawakuqualify kupewa amana hii. Mwenyezi Mungu asema aloitukua peke yake ni nani? Wahamalahal insan, mwanadamu ndio alotukua amana hii. Amana ni nini? Kwa lugha fupi aliopewa mwanadamu, Kuna tafsiri nyingi, lakini maneno mawili ya kusanya tafsiri zote. Neema za Mwenyezi Mungu mwanzo alokupa wewe, za kimaumbile na za kutuma. Alam naj'al lahu aynaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu an-najdaini, mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu amekupa zombo mbalimbali katika mwili wako, zombo za maarifa za nde na ndani, kisha akakuletea sharia yake, taklif. Hii sharia haikupekwa kwa malaika. Huu tunauamkua Uislamu, ikiwa ni sharia, kusali, kufunga, kuhiji, muamalat, nidhamu kamili hii ameletewa mwanadamu kuliko kiumbe mwingine yoyote, akakuetea wewe, akakutagua wewe. Kwa hivyo Waarabu kwambia fakun ala mustawa al-amana, unapoaminiwa kuwa katika kiwango cha ule uaminifu ulioaminiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jielewe nafasi yako katika hii dunia ni nani. Kisha utakapokuelewa wewe ni khalifa, wewe ni aminullah, utakuja kuona hizi shahawati ni mambo madogo sana kwako wewe. Haya ni mambo ya hayawanat, ya kina ng'ombe, ya kina punda, ya kina nani. Ndio watu wanao, au ndio ziumbe ambao hamu yao ni kushibisha matumbo yao peke yake, hawana kitu kingine. Tatu, ndugu zangu, katika utangulizi huu namaliza ili niingie katika mambo haya manane ambayo sitoweza kuyamaliza leo. Watuambia kumbuka unapokwenda sipo ulipo. Kwa lugha fupi wanazuoni watuambia kumbuka saa zote unapokwenda sipo ulipo. Tuko hapa duniani ni safari, tuko hapa duniani ni mapito, tupo hapa duniani ni kama wanavyotuambia ni kiwanda cha kulima, si kiwanda cha mavuno. Mafuhumu hizi tatu ndugu zangu zikikaririka, sio kuzisikiza mimi nzinene hapa na nyinyi muzisikie tukitoka twenda zetu, ziwe saa zote zitakita katika akili zetu. Mimi ni khalifa wa Mwenyezi Mungu katika hii ardhi, nina nyadhifa. Mimi ni aminullah katika hii ardhi, nimeaminiwa. Mimi sipo kwenye hapa ardhi, ni makazi, ni safari napita, nenda mahali. Hii misingi mitatu ya kusaidia wewe kuweza kujua kaifa tusaitiru ala gharaizika, vipi utaweza kuzidhibiti shahawati zako. Baada ya haya ndiyo nianze kutembea katika mambo manane, na nafikiri leo nitazungumza mawili matatu, na inshallah Mwenyezi Mungu akitupa wakati katika siku za mbeleni tutayakamilisha. Mmoja katika maulama alipokabiliwa na suala hili kuulizwa vipi mwanadamu ataweza kudhibiti shahawati zake, na mimi mara nyingi huyapata maswali haya, so kwa vijana barobaro, mara kwa mara mtu anaweza kuuliza kwambia, ustadhi, mimi nina tatizo la maasi fulani, nafahamu kwamba mimi ninayoyafanya ni maasi na najaribu kupambana kuepuka maasi haya, na huomba toba, na mara nyingine ikija Ramadhani tukatiania, lakini baada ya muda najikuta nimerudi pale pale. Haya ni matatizo watu wengi wako nayo. Mwanzo yule anaojiona uko kwenye tatizo hili asijione mpeke yake. Watu wengi aweza kuwa tu maasia ni tofauti, kwa ule ana tatizo hili, ule ana tatizo hili. Mwingine aje akwambia, ustadhi, mimi najaribu sana, hana problem ya maasia, yeye ataka kujizowezesha nafsi yake kufanya ibada, haijazoea nafsi, ibada yataka mazoezi. Najaribu kushikilia sala zisinipite, najaribu mathalan au afanya ibadati za wajib, lakini ajaribu kuingia katika safu ya sunna, mathalan salatu layl, taamka siku moja, siku mbili, siku tatu, ukipita wiki mara usingizi unishinda. Pambana. Vipi nitaweza kudhibiti? Hapa wewe uko kwenye zita, wewe na hawa yako, sharti uelewe bwana.
Kwa sababu jamani, taa ya Mwenyezi Mungu yatembea kinyume na hawa zetu. Ili taka tulielewe. Taa ya Mwenyezi Mungu sawa katika kutenda mazuri au katika kuepuka mabaya, zote ni taa. Sawa katika kusali mathalan au kuepuka zinaa au kuepuka sirka, kujepa mathalani, zote hizi ziko kinyume na matamanio yetu. Sindizi mtamu alfajiri ndio huo umeshika na kibaridi kimeanza kuingia, pengine usiku kucha ulikuwa joto, ndio sasa mwili umeanza kuitika kupokea ule usingizi, wataka kuuamsha, kuupeleka choni, kutawadha, kusali, ambao pengine ni kitu cha dakika 10, lakini ni kizito kwa mtu ambaye hakupambana jihadi na nafsi yake kisawasawa, hawezi kutoboa pale. Sasa haya ni matatizo yako. Vipi? Kitu cha kwanza wakwambia, sikiliza mwito wa akili yako. Amili ya kwanza ya saitara ala algharaiz, kudhibiti hizi shahawati, sikiliza mwito wa akili. Mwanadamu ndani yake huku, hata hawa watu wanne wazungumzao huku nje pia kuna malaika, kuna na maibilisi, wote huzungumza na wewe. Lakini kabla ya malaika wanne na maibilisi wanne, kuna malaika ndani yako, kuna na ibilisi ndani yako. Malaika wa ndani ni akili yako, ambao Bwana Mtume atuambia al-aqlu rasulun min ad-dakhil, akili ndiyo mtumi wa ndani, kama mtumi umepewa wewe. Kisha na huku ndani kuna ibilisi, twamuita nani? Alhawa. Twamuita nani? Ashahawat. Wote wakuita. Uko barazani wewe, mazungumzo tamu yamepanda na sala ya kuita. Sasa pale akili itakwambia hivi, uno ni wakati wa nini? Wa kumtii Mola wako. Lakini hawa itakwambia bwana, lakini topic muhimu sana hapa, ukiondoka ukirudi utaikosa. Imepanda tamu. Sasa pale kuna watu wawili wazungumza na wewe pale. Pengine mtanambia sitaki kusimama sana kwenye hizi, pengine mtanambia ndugu zangu hatuwasikii hao. Ukipulikiza ndio ile Uislamu kakwambia namna unavyopenda kunena na namna unavyopenda kusikia watu wakinena na namna unavyopenda kuketi mabarazani kunena, tenga wakati uketi pweke ufikiri. Nini maana ya kufikiri? Tafakuru saa khairun min ibadati sana. Kufikiri saa moya ni bora kuliko kumwabudu Mwenyezi Mungu mwaka mzima. Nini maana ya kufikiri? Maana ya kufikiri, wazipa nafasi sauti zilizoko ndani ya nafsi zako uzisikie. Kwa sababu wewe ukiketi peke yako sasa wasikiza, utailiwa na kila aina sasa za kishetani, za kiakili, pakulaumiwa, utajilaumu, utajiadhibu mwenyewe. Nitakuja kwenye dhamiri, sio ninayotaka hapa. Hapa nataka akili. Kwa hivyo kitu cha kwanza ndugu yangu katika kuzitawali shahawati, isma liaqlika, izowezeshe kuisikiza akili yako. Kwa nini? Niwape dalili katika Suratul Mulk. Wale watu watakapokupekwa motoni, sikilizani uzuri hii aya ndugu zangu, watakapokupekwa motoni wataulizwa, kwa nini nyinyi mmeingia motoni? Kipi kilichoweta kuwaita motoni? Katika maneno yao mengi watanena, mwisho watanena waqalu law kunna nasma'u au naqilu. Kalia sam'i hapa imefuatishwa na nini? Na akili. Lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Wallahi lau tulikuwa twasikia, na sio tu kusikia, na twaitumia nini? Akili. Yani akili yapewa nafasi kuhukumu katika maisha yako, basi ma kunna fi ashabi sa'ir, hatungefika leo sisi kuwa ni watu wa wapi? Wa motoni. Isma li aqlika, ndugu yangu. Pili, isma li dhamirika, na nitasimama hapa wakati umenishia. Isma li dhamirika. Mwanadamu ndani yake ana akili. Akili ni ipi? Akili ni ile inakwambia hili ni sawa, hili si sawa. Hiyo ndo kazi ya akili. Akili ni kama taa ya kwambia tu Hili ni zuri, hili ni baya, hili ni sawa, hili si sawa, hii ni haki, hii ni batil. Akili ndugu zangu, sisemi hawa, na huja zikatangamanika hizi zikakutanganya ukaiankua akili hawa. Ama dhamiri kazi yake haikwambii hili ni zuri wala hili ni baya. Hiyo ni kazi ya akili. Lakini baada ya akili ishakwambia, mathala uliketi wewe, akili ikakwambia inuka, ukakataa kuisikiza, ukasikiza hawa, ukaenda na mazungumzo mpaka wakati wa swala ukapita. Sasa umekwenda nyumbani, umepanda kitanda, unena leo sikuswali ya dhuhuri, leo sikuswali adhuhur. Pale ukiketi peke yako kitandani, pap, utasikia sauti nyingine, sauti nyingine toka ndani huku ya nafsi yako ya kwambia, kwa nini wewe hukuswali adhuhuri? Mambo gani haya uliyoyafanya? Yani ya kulaumu na ya kupunish na ya kuadhibu. Ndipo pale utasikia mtu kwambia nasikia dhiki. Wasikia dhiki zani? Dhiki mara nyingi ni sauti za ndani ya nafsi za kuadhibu wewe, kukwambia kuna mambo unayoyafanya usiyafanye. Na hii ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameita an-nafsul lawama, aliponena la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu binafsi lawama. Hii ni mahakama, ni koti kamili, kama anavyosema Ayatullah Makarim Shirazi katika baadhi ya vitabu zake, aiita mahkamatu dhamir. Jaji mwe mwenyewe, mshtakiwa mwewe, shahidi mwewe. Gharib ajib mahakama hii. Na yeye asema yafanana sana na mahakama ya siku ya Kiyama. Mahakama ya siku ya Kiyama si kama hizi zetu, kwamba jaji mbali, kuna na wakili, kuna na mshtaki, kuna na mshtakiwa. Mikono yako ndio mashahidi wako, ulimi wako, ngozi yako ndio mashahidi. Yani wewe kwa wewe mwenyewe wajihukumu. Kitabu chako ni amali zako, si buku, ndugu zangu. Lakini zile taswira tuliokuwa nazo sisi, mwenye kupoa kitabu chake biamini, ala anambia faili yako ya matendo ya miaka 60, mafaili mangapi hayo utapewa? Pengine ukwambia lakini ustadhi, siku hizi technology inaweza kupewa kimemory tu, sio cha 60 GB ama cha 120 GB ama cha 1 TB pia zimetoka 2 TB, ukapewa kidude kama hiki kidubasha, na hiyo nano technology ukapewa kidude kama hiki kidubasha, ukaambiwa haya, nenda kapatike kwenye skrini ya Yaumul Mahshar pale uangalie amali zako. Hii pia si hivyo, hata kama teknolojia imeendelea. Siku ya Kiyama, ndugu zangu, aina ya amali na hisabu ni sampuli mbali na ni mambo makubwa nikiwaambia. Amali itakuja yenyewe. Ile sala unayoiswali itatajassad, itavaa mwili ije. Ile amali mbovu unayoifanya itatajassad ije. Angalia aya, dhahiri ya aya yasemaje? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayekufanya hata kitu kidogo sana mfano wa dhara cha khairi, yarahu dhalika alkhair, sio yara thawabahu, sio ataona thawabu zake, sio ataona malipo yake, ataiona nafsi ya amali yake aliyoifanya. Na haya ni mambo marefu nimeyazungumza kwenye mada ya Kiyama, mtu aweza kuzirudia, wanaita tajassudul a'mal. Sasa tuje kwenye mada yetu tumalize. Kuna mahkamatu dhamir. Hii ukifanya kitu chochote kizuri ya kusifu. Kwa mfano ukatoka asubuhi ukamsaidia mtu na ukaja ukajua kwamba ule mtu alikuwa hahitaji kweli, utaona siku ile wewe una furaha, huyu yatoka wapi? Kilala waona ufurahika, ukikumbuka Allah, umefanya jambo la kheri leo. Ya kusifu ni dhamir. Ukifanya baya ya kulaumu ni dhamir. Ukisikiza ya boreka, ukilalia hufa, ikapotea, kisha isizungumze na wewe tena. Haya ni mambo ambayo, ndugu zangu wapendwa, kumalizia hapa nataka kuja kwenye kidogo hali tunavyotembea. Tuko katika kumaliza hizo pirka pirka za COVID-19 na corona.
Na moja wasema watu ulimwenguni, wataalamu wa kila nyanja wasema katika moja katika fadhila za corona, faida zake, yani watu zungumza hasara, katika faida zake kila nchi imeoneshwa ukweli na uhalisi wa mambo walivyo kila mtu. Mathalan nchi za Ulaya ilikuwa ni nchi zikijivunia kwamba wana system bora za kijamii, system bora za kimatibabu, za endelea mpaka mwisho. Corona imekuja kuonesha kwamba matayarisho yote mlionayo na teknolojia yote bado mko matatizoni. Baadhi ya nchi Ulaya walikitaua huyo afe huyo asife. Moyo habari hiyo. Ile capacity ya kupokea wagonjwa ilifika wakati ikawa haiwezi. Mahala pa kupokea watu 300 hospitali wamekuja watu 1000. Utawafanya nini? Sasa kukiangaliwa utaguliwa hao wachana wafe hao wapone. Na mara nyingi wakiangaliwa wale watu ambao wamekula korosho sana wale, kwa lugha zetu yani. Yaani mtu miaka 70 80 ambao hawa utosha, la wape nafasi na watu wengine. Hawa wameonekana izara zao na kila mahala. Sisi Kenya alhamdulillah, system zetu zote zilikuwa sawa. System zote zilikuwa sawa. Imekuya tu kutuonesha uwizi bado hauyawa sawa Kenya. Manake hata yaneneki jamanini wallah. Namna kuje pwao shekhe ghariba ajibu wallah. Na watu wamekosa akili, wamekosa dhamiri. Hawajali tena sasa yao. Hupangwa kujepwa tu mpaka skuli kufunguliwa. Hii pia ni skandali nyingine. Wewe umetutangazia juzi kwamba mwaka wa 2020 uhisabuni ni mwaka hakuna ono. Kila kitu kitaanza upya lini? Januari. Mara papo jamaa mtaka kutufungulia skuli kwa mwezi mmoja. Mwezi mmoja toba, kila mtu ana mawazo yake. Kuna watu wamechoka na vijana majumbani, huomba Mungu zifunguliwe. Mimi sizungumzi hapo. Mwezi mmoja tutakava nini? Tutafanya nini? Isipokuwa tu manake nasikia huyu mmoja huku katika wakweze michuki sijui katika nani yake huko hapo mmoja. Na makumbuka nyinyi wakati wa kanda za magari, sio? Wakati alipokuwa wameshaita stoki za kisawa sawa za kuuza belti za magari, walikuja na sharia, sio? Sharia ile ilitekelezwa kwa kadiri ya kumalizika yale magodown kuzanywa. Walipomaliza kuzanya magodown yao yale na kanda zao ilipotea. Niliwaambia wakaja na plate number na ibadilishwe, wakaja na huduma nini? Huduma card. Sasa kuna watu wameeta zifaya za maskuli, maana zinataka zinunuliwe hizi shekh. Na corona iko kwenye kushuka, na kila ikishuka tukingoja Januari watu huenda sasa yao utamconvince nani kuvaa barakoa, kununua tena barakoa, huenda watu wenyewe wakiona sasa mambo yamefanya nini? Yamekwisha. Kwa hivyo ndugu zangu, tuko katika nchi nafikiri karibu, sijui tutaweza kuwa number 1 sasa ulimwenguni, tutashinda Nigeria na kwengineko, ama tutakuwa nini? Maana yake ubaki wakati mpaka ukitaka kwenda chooni uhonge, mpaka ukitaka kwenda chooni. Haya mambo sisi tunayaona dhihaka, lakini haya mambo ndugu zangu yatumaliza kwenye nchi, yatumaliza kwenye nchi. Na maradhi makubwa, ninapotaka kumaliza khutba yangu ni hapa: lini wa Kenya tutamaliza ukabila? Bas, raundi nyingine zote hazisaidii kitu. BBI, sijui DDI, CCI, zote na zitengenezwe. Ikiwa Wakenya hawajaamua kuondosha nini? Ukabila, na kuamua kupambana na wafisadi, wawe watakuwa ni kabila watakayokuwa, na watu hawatatoka kuhami mtu wao kwa sababu ni kabila lao, hatuwezi kuondosha. Na kesho twaja, Mungu akitupa uhai na uzima, 2022 kwenye uchaguzi, mtaona watu watasahau mambo yote, kila mtu atapiga safu nyuma ya nini? Ya kabila yake kuvoti, na mambo yote yatasahaulika mambo kama haya. Ndugu zangu wapendwa, umefika wakati tuamke wa Kenya. Na mwalimu wangu mmoja alikuwa akiniambia mimi, hakuna katika kutaamali kwake raia wavumilivu Na wenye subra ya kuonewa na kudhulumiwa na kunyanyaswa kama Wakenya. Kenya iza kulala usiku boflo shilingi 10,000, shilingi 10, akaamka asubuhi akaambiwa boflo ni shilingi 100, na akatoka akaenda dukani akainunua boflo akarudi nyumbani, maisha yakaendelea. Ambapo baadhi ya nchi shilingi 2 ikaongezeka, nchi haiketiki. Sio waweza kulala usiku sukari shilingi 100, ukaamka asubuhi shilingi 100 ngapi? 200. Na watu waenda madukani wakinunua wakirudi wakila, waenda madukani wakinunua wakirudi wakila. Hapa ndipo penye tatizo, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala.